Yes, bwana mtazamaji wa FGA TV, ni siku nyingine tena tumeweza kukutana hapa hapa ndani ya FGA TV. Kipindi hewani ni Sport Recap. Utakuwa nami Neema Kayugwa na udha wako wa zamu, lakini pia sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Ahmed Ali ambaye atahakikisha na kupatia uchambuzi kiundani zaidi. Kubwa zaidi siku ya leo tunaenda kuangazia NBC Premier League ambayo inarejea kwa siku ya leo, michezo miwili ambayo itaenda kukutanisha timu nne katika michezo hiyo miwili. Azam FC atakuwa ugenini kumkabili Tanzania Prisons, lakini Young Africans atakuwa ugenini pia kumkabili Singida Black Stars. Kipi kitatokea ikiwa Azam FC aliweza kudraw mchezo uliopita, lakini kwa upande wa Yanga naye pia aliweza kudraw mchezo uliopita ambao alicheza na watani wao wa jadi klabu ya Simba. Endelea kusalia nasi, tunarejea muda si mrefu. Yes, bwana, tumerejea na ni wakati mzuri kabisa wa kuyaangazia yale yote ya kimichezo ambayo ulihitaji kuyafahamu wewe kama mtazamaji wa FGA TV. Kubwa zaidi kama nilivyokujuza ni tutaenda kuangazia NBC ambayo inaendelea kwa siku ya leo, mchezo wa mapema kabisa majira ya saa 8 kamili mchana ambapo klabu ya Azam FC itakuwa ugenini kucheza na Tanzania Prisons jijini Mbeya, lakini Yanga majira ya saa 10 ataenda kukutana na klabu ya Singida Black Stars ambaye tunafahamu Singida Black Stars sasa hivi yupo kwenye uwanja wake kabisa ambao anaumiliki yeye. Yanga na Singida, lakini pia Azam na Tanzania Prisons. Tukianza na mchezo wa mapema, tumwangazie Azam FC ambaye hakuwa na matokeo mazuri katika mchezo uliopita, draw ya goli 2-2 na Pamba Jiji, lakini pia kupata kadi ya nyekundu kwa Faisali tulishamuongelea. Ibenge anatakiwa ingiaje? Kwa sababu Tanzania Prisons tunaifahamu miaka ya nyuma ilikuwa ni moja ya timu ngumu sana kucheza nayo ukienda kwao, hasa katika jiji la Mbeya. Ibenge pamoja na Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo utakuwa ni wa aina gani na wote walimu wawili waingie wakiwa wana tahadhari gani?
Katika mchezo wa Azam na Tanzania Prison ni mchezo ambao unahitajika maandalizi katika timu zote mbili.
Yes.
Kwa ukija kuangalia Azam tayari mchezo uliopita wamepoteza, wametoa sare, ila katika timu kubwa sare pia inasadikika kama ni umepoteza, umedondosha alama mbili.
Yeah.
Umepata alama katika alama tatu umeokota alama moja. Kwa hiyo unaona ni mchezo ambao wao kama wao Azam watahitaji kupata ushindi ili kurecover ama kuzidisha kujiamini zaidi katika kuwania zile nafasi kubwa tatu za juu pale, kwa sababu hadi sasa hivi Azam bado yuko nafasi ya 4. Kwa hiyo anapambania ushindi aweze kupata ili ajikongoje hadi kufika nafasi ya pili ama ya tatu.
Yes.
Kwa hiyo unakuja kuangalia ni mchezo ambao utakuwa ni wa ushindani, licha ya Tanzania Prison kutokuwa na matokeo mazuri hapo awali nao na nafasi yao pia wanaoshika ni nafasi za mkiani kabisa. Kwa hiyo unakuja kuona ni timu ambayo nayo ipo inahitaji matokeo ili kujihakikishia anatoka katika ile duru la kushuka daraja au pia kucheza playoff. Na ukiona raundi ndo zinazidi kwenda mbele, ligi inazidi kuchanganya na ligi inazidi kushika hatamu kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kila timu inahitaji matokeo mazuri. Kwa hiyo ni mchezaji na ambaye zaidi Azam anaenda kukutana na Tanzania Prison wakiwa ugenini. Unaona ni mchezo wenye kama unavyojua uchezaji wa Tanzania Prison ni ambao ni timu ambayo inategemea sana kucheza kwa energy kubwa, nguvu kubwa, battle, hususan battle la 1 to 1, lile la mtu kwa mtu, yani kuliko kutumia mbinu zaidi. Tanzania Prison sifa yao kubwa ni kucheza kwa battle sana, kupimana nguvu sana kuliko mbinu za mwalimu. Kwa hiyo tutakuja kuona Azam anakutana na timu ambayo inacheza mpira mgumu sana, Tanzania Prison. Sio rahisi kwamba utaenda pale utahesabu utachukua tu pointi tatu kiwepesi. Ni kazi ya ziada itakiwa ifanyike kwa kocha Ibenge, ajue anaingia na falsafa ipi ili kuhakikisha anapata matokeo sahihi katika mchezo huu wa siku ya leo.
Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi Azam FC bado yuko nafasi ya 5 akiwa na michezo 11 na akiwa amekusanya point alama ama tuseme pointi 23, lakini ambaye anaenda kucheza naye kwa siku ya leo Tanzania Prison tuseme yuko nafasi ya 15, kwa maana kama ligi itatamatika kwa siku ya leo ama usiku, tuseme leo siku labda TFF ameamka ligi imetamatika, basi Tanzania Prisons ataweza kushuka daraja.
Nafasi ya tatu.
Nafasi ya 15, michezo 14, pointi 12. Tanzania Prisons msimu huu ameanguka wapi?
Yani tuseme ni msimu ambao ulikuwa sio mzuri sana katika ukanda wa Mbeya. Kuja kuangalia Tanzania Prison, kuja kuangalia Mbeya City nao bado hawana matokeo mazuri sana.
Bado ya.
Kwa hiyo tunaweza tukaona kile kitu kilichojitokea misimu mitatu nyuma, tukaona timu zote za Mbeya zikashuka daraja na kuja kupanda EF.
Yes.
Kwa hiyo hichi wasipokuwa makini inaweza likatokea tena jambo kama, lakini sitarajii atokee hivyo kwa sababu mimi naamini timu inayopanda ligi kuu ilishafanya jitihada za kutosha hadi ikapanda ligi kuu. Kwa hata wao bado wana nafasi. Wachange karata zao vizuri, wapo mkiani sana Tanzania Prison. Ukija kuzungumza Tanzania Prison kina KMC hao wote ni timu ambazo zilikuja na moto vizuri, zikaweza kupata matokeo mazuri. Sijajua wamekumbwa na upepo gani au na changamoto ipi, lakini mimi naamini Tanzania Prison wana somo la kujifunza na wana kila kitu. Kwa hiyo wakae mezani waangalie walikosea wapi ili waweze kujirekebisha na kuhakikisha kwamba wanapata zile nafasi angalau zitawabakisha katika ligi kuu, pia na kuwapa matumaini mashabiki zao kutoka Mbeya pia na Tanzania kwa ujumla, ili waone kwamba Tanzania Prison ile ilikuwa inatoa ushindani katika timu kubwa baina ya Simba na Yanga na Azam na timu zinginezo. Ilikuwa ukienda kwao kupata matokeo, yani mtu alikuwa hizi timu kubwa zinafika hatua ikienda kukutana na Tanzania Prison wanaombea tu apate sare.
Yeah.
Yani ile kushinda tu inakuwa ni changamoto. Mawili, yani udondoshe alama ama upate sare. Kwa hiyo ni kitu, lakini sasa hivi haikuwa hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo tunatarajia, tunatamani tuone Tanzania Prison irudi katika ubora wake ule tuliotegemea hapo awali.
Tumalizie na story ama tumalizie na mchezo ambao utaenda kuchezwa majira ya saa 10 na dakika 15 nadhani.
Yeah.
Yanga anaenda kukutana na Singida Black Stars, na nikiangalia katika msimamo Yanga anashika nafasi ya kwanza michezo 11.29, lakini Singida yeye si wakati mzuri ama si msimu mzuri kwa Singida, kwa sababu majira kama haya msimu uliopita Singida tulikuwa tunamuongelea katika nafasi 5 za juu kwenye vilabu, lakini kwa msimu huu mpaka sasa hivi yuko nafasi ya 9 akiwa na michezo 11 na pointi akiwa amekusanya alama 19. Michezo 11 pointi 19 kwa klabu kama ya Singida Black Stars. Ameanguka kiasi gani na leo ataenda kuingiaje ili kumkabili Yanga ambaye ana hasira za kudraw katika mchezo wa Kariakoo Derby?
Cha kwanza kabisa Singida kwanza alijisahau. Muda anashiriki michuano ya shirikisho, yani alijisahau kwamba kuna kitu ambacho kilipelekea, ndio ile wanasemaga kwamba japokuwa muda bado anao, aya, sio kwamba ndo amekosea moja kwa moja, hapana. Ila wanasema kwamba ukishafika juu usiangushe ngazi. Kwa ndio kitu ambacho kilimtokea Singida Black Star, kwa sababu alishakuwa anacheza shirikisho kule, alijisahau sana kuwekeza pia nguvu katika upande wa ligi kuu. Ndio maana mechi nyingi alizokuwa akitoka shirikisho kule anafanya vizuri, akirudi kucheza mechi ya ligi huku ana draw au anapoteza. Zile draw sasa ndio zimempelekea hadi sasa Singida Black Stars kushika nafasi ya 9. Kwa hiyo na kama ligi itaishia hapo, kwa atakosa tena ile sifa au atakosa ile nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya CAF.
Michuano ya CAF ya.
Kwa ndo pale nilipokuwa nasema kwamba ukifika juu usidondoshe ngazi, kwamba kuna kushuka. Kwa hiyo hicho kitu Singida alisahau kukiangalia. Ndio maana leo tunamuona Singida yule ambaye yuko katika nafasi ya 9. Sio kwamba Singida ana kikosi kibaya, ana kikosi kizuri sana chenye wachezaji bora na mwalimu mzuri na kila sababu anao ya ushindi. Lakini ilifika wakati Singida alikuwa anashindwa kuwekeza nguvu katika upande wa NBC. Ndio maana tunaona hadi leo hii wapo katika ile hali kama hii walikuwepo nayo sasa. Na licha ya hapo, kuja kuangalia katika mechi wanaokutana na Yanga ya ambao ni mechi yao, tukija kuangalia hata mechi tatu walizokutana hapo awali, bado Singida ameonekana kuwa underdog katika wakikutana na klabu ya Yanga, tofautisha na ile bado tunayotarajia. Lakini tukija kuangalia katika makaratasi, Singida amekuwa amepoteza michezo yote mitatu ya hapo awali alipokutana. Ukija kuangalia tena amepoteza kwa magoli mengi, jumla ya michezo mitatu amepoteza magoli 7, yeye ameweza kushinda goli moja, kwa ana negative 6 katika michezo miwili hiyo michezo mitatu waliokutana. Kwa hiyo unakuja kuona mchezo wa mwisho wa Aprili amepoteza goli 1-0. Kuja kuangalia mchezo wa Februari anapoteza magoli 2-1, ambao hilo moja ndo alishinda forward wao ambaye ni Jonathan Sowah, na sasa hivi huyo forward hayupo katika kikosi, ambao yupo katika upande mwingine.
Yes.
Sasa kuja kuangalia bado mshambuliaji yupi ambaye anaweza kupata goli mbele ya ulinzi wa klabu ya Yanga. Japokuwa nao Yanga wana changamoto ya majeruhi baadhi ya wachezaji, ukimzungumzia kina Pacome Zouzoua bado kutokana na taarifa maalum bado hajarudi katika kikosi rasmi. Kuja kumzungumzia Dickson Job yuko nje kwa majeruhi ndani ya miezi miwili au zaidi, na kuja kuona tayari Yanga nao kuna sehemu anapelea, lakini kuja katika Singida pia wana sehemu kubwa sana wanapewa, wana wakati mgumu sana kupata matokeo mbele ya klabu ya Yanga, kwa sababu katika takwimu hatujaona hairidhishi ule matokeo waliyopata katika wanapokutana wao na klabu ya Yanga bado sio mazuri sana. Kwa hiyo ni wao sasa kuamua kama kufuta ule uteja mbele ya klabu ya Yanga ama kuendeleza ule uteja au kuwa underdog katika mchezo ambao utakokutana siku ya leo.
Yes.
Lakini mchezo ambao utakuwa ni mkubwa kwa namna yake. Tunaijua klabu ya Singida Black Star na pia tunajua klabu ya Yanga inapohitaji matokeo.
Yes.
Kwa hiyo tutaona mchezo mzuri katika siku ya leo.
E bwana, tutaona mchezo mzuri ni maneno ambayo anamaliza nayo katika uchambuzi ambao ameweza kufanya hapa Ahmed Ally, na Mimi sina mengi, lakini pia nikujuze tu bwana, si hapa Tanzania tu, lakini barani Ulaya bwana, nikupe matokeo. Siku ya jana ligi ya England iliendelea kwa michezo takriban mitano na matokeo bwana, Aston Villa aliweza kupoteza kwa idadi ya magoli 4 mbele ya Chelsea, lakini Brighton aliweza kupoteza kwa goli 1 mbele ya Arsenal. Ukiangalia Fulham wenyewe waliweza kufungwa na West Ham United. Manchester City wapinzani wa klabu ya Arsenal waliweza kudraw mabao 2-2 mbele ya Nottingham Forest, lakini Newcastle kutokana na kadi nyekundu ambayo alipewa, lakini bado aliweza kumfunga Manchester United mabao 2-1. Na ukizingatia mpaka sasa Arsenal anashika nafasi ya kwanza akiwa na michezo 30 pointi 67, huku mpinzani wake klabu ya Manchester City yeye akiwa na michezo 29 na alama zake 60. Mimi sina mengi, ulikuwa nami Neema Kayugwa ambaye nilikuongozea kipindi hichi, lakini Ahmed Ali pia alikuwa hapa kwa ajili ya kukujuza. Hadi wakati mwingine.